Na tunaweza kuifuatilia kutoka hapo Marko 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Uko tayari kwa ajili ya neno la Mungu? Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Mstari wa 4, wakaenda zao wakamuona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakafanyaje? Wakamfungua. Mstari wa 5, baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawakataza, wakawazuia.
Wakawaruhusu.
Hebu sema wakawaruhusu.
Wakawaruhusu.
Bwana Yesu, hili ni neno lako, nasi tu watoto wako. Neno hili limetumwa kwetu leo. Mesema ulituma neno kutuponya, kututoa katika maangamizo. Nami nina hakika neno hili ni wewe uliolituma kwa ajili ya watoto wako hawa. Acha likatende lile ambalo Mungu umelikusudia, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Mtu mmoja anisaidie kusema amen.
Amen.
Message ninayozungumza na wewe very simple. Bwana ana haja nawe. Saidie kumwambia maneno haya jirani yako, mwambie Bwana ana haja nawe. Kama umekaa na mtu anazubaa, achana naye. Jiambie we mwenyewe, sema Bwana ana haja nami.
Bwana ana haja nami.
Kuna watu bado mpo kwenye mfungo. Leo ni siku ya mwisho ya huo mfungo. Hebu piga kelele tena, sema Bwana ana haja nami. Na hii ndiyo message ambayo Mungu amenipa kushare na wewe. Ukisoma kwenye Biblia mwanangu, ujumbe huu tuliosoma kwenye kitabu cha Marko, hii sura ya 11, ujumbe kama huu upo pia kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 12 pale kwenye mstari wa 14 kuna message kama hii. Lakini message kama hii ipo kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 21 kuanzia kwenye ule mstari wa kwanza. Lakini injili kama hii imezungumzwa tena kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 19 na mstari wa 30. Huko kote ukipita unakutana na fundisho la Bwana ana haja nawe. Nami kwenye ibada hii nataka nizungumze na wewe ulioko hapa na wote wanaofuatilia ibada hii live, ya kwamba inawezekana umejiunga na makundi ya watu wanaosema wanaishi kibora mradi, wapo wapo tu. Wengine wanasema sisi ni wa hapa hapa. Natamani kuanzia leo hiyo kauli isitoke ndani yako, kwa sababu Bwana ana haja na wewe. Siku nilipojua Ya kwamba Bwana ana haja nami. Hata kuongea kwangu kulibadilika, namna ya lifestyle yangu ilibadilika, kwa sababu ninajua Bwana ana haja na mimi. Yako mambo watu wanayaishi leo, wanaishi kana kwamba Mungu hana haja nao. Wamejisusa, wamejikataa. Nilizungumza last week na mtu mmoja, alinipigia simu akanishirikisha anapita kwenye wakati mgumu sana. Akasema, "Pastor, nina hali mbaya." Akasema, hapa nilipo nimezungukwa na madeni all over. Nilikopa nikashindwa kulipa, ikabidi nikope sehemu nyingine ili nilipe, nikashindwa kulipa lile, nikakopa sehemu nyingine, nikakopa, nikakopa, nikakopa. Anasema bad enough nimekuwa nikikopa humo kwenye mamitandao. Kwa hiyo hawa watu wanataka kunidhalilisha. Anasema kile ninachokisikia ndani yangu ni kujiua. Apewe sifa Yesu. Anasema kile ninachokisikia ndani yangu ni kujiua. Wakati nilimpigia simu sikumpata, nikamwandikia gazeti kumuonyesha ya kwamba wewe mpaka leo uko hai, Mungu ana mpango na wewe. Madeni yaliyopita kwenye maisha yako ni sehemu ya safari ya kufika hapo ulipofikia leo. Lakini ukizingatia neno ninalokuambia na uamue kuishi, Mungu atakuvusha kwenye hilo jaribu. Inawezekana kwenye ibada hii au kwa watu wanaotufuatilia, inawezekana kuna mtu amekata tamaa. Lifestyle unayoishi leo unaona haina thamani. Wakati mwingine unatamani hata kujiua kutokana na changamoto unazozipitia. Ukijifunza neno hili ya kwamba Bwana ana haja nawe, itakupa sababu tena ya kuendelea kuishi. Apewe sifa Yesu. Wanangu wazuri, maisha yana milima na mabonde. Maisha yanazo changamoto. Washirika wanazo changamoto, wachungaji wanazo, maaskofu wanazo, mitume wanazo, manabii wanazo, watawala wanazo, wabunge wanazo, mawaziri wanazo, rais anazo changamoto. Mtu yoyote champion kwenye maisha haya, yoyote unayemuona amefanya vizuri kwenye maisha haya, ni kwa sababu alipambana kupangua changamoto. Hakuna neno zuri nitakalokuambia ya kwamba ukiokoka kila kitu kitakaa super. Nitakuwa nakutia moyo. Mimi nimeshuhudia misiba ya wachungaji, nimeshuhudia misiba ya watoto wa wachungaji, nimeshuhudia misiba ya washirika. Ziko changamoto, yako mapito, yako machozi, lakini hayo yote hayamuondoi Mungu kwenye kiti cha enzi kwa ajili ya pito unalolipitia. Mungu anahitaji mtu anayejua ya kwamba kuwepo kwako leo iko sababu ya Mungu kuruhusu uwe salama leo. Na kama iko sababu, hiyo sababu ukiamua kusimama nayo unaenda kubadilisha historia. Sijui nazungumza na nani, lakini ninajua yuko mtu anasikiliza neno hili, akili imefika mwisho. Januari hii haujui watoto wanaendaje shule, haujui unalipa nini kodi ya nyumba yako, haujui kama hicho kibarua kitaendelea, haujui kama utarenew mkataba, hauelewi chochote. Na pengine hata napozungumza hapa unafuatilia ibada hii uko chumbani, hamu ya kutoka ndani hauna. Wakikuuliza utakula, unaambia sili, sina appetite ya kula. So kitakachokuua sio kwa sababu Mungu hana haja na wewe. Utakufa kwa ajili ya stress unayoiendekeza, wakati kwenye kiti cha enzi Yuko mwanaume asiyeshindwa na jambo lolote. Yuko mwanaume aliyesema njooni kwangu nyinyi nyote, sio walokole tu, njooni kwangu nyinyi nyote, sio mlioko Dar tu, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Anasema kwake liko pumziko. Chochote kilichokuchosha, Yesu ametangaza pumziko. Nami kwenye ibada hii ninakutangazia, kwa sababu Bwana ana haja nawe. Tarajia 2025, machozi yanafutwa, vilio vinafutwa, misiba inatoweka, neema juu ya neema, mambo makubwa yanaenda kutendeka juu yako by force, by fire.
Amen.
Mtu apige kelele aseme amen.
Amen.
Wangapi wanaamini inawezekana? Wanipungie mkono wanaosema mwaka huu kufanikiwa inawezekana, mwaka huu kuinuliwa inawezekana, mwaka huu kuanza biashara inawezekana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inua na mkono wa pili, mpigie shangwe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 11, tumesoma kuanzia mstari wake wa kwanza. Biblia inasema nini? Rudisha hilo neno hapo. Anasema Yesu akiwa anaingia Yerusalemu, kabla aingie ndani ya mji wa Yerusalemu, akafika sehemu akachukua wanafunzi wawili. Maandiko yanasema akawatuma wanafunzi wawili. Anawatuma nini? Anasema nendeni katika kijiji kinachowakabili. Ukiangalia kwenye King James Version, anaongelea kwenda ng'ambo ya watu tofauti na wao. Anaongelea juu ya watu wasioamini, anaongelea juu ya wasiookoka, anaongelea juu ya wapagani. Anasema nenda katika kijiji kinachowakabili. Anasema mkifika pale mtamkuta mwanapunda amefungwa. Anaongeza anasema mwanapunda huyo aliyefungwa hajawahi kupandwa bado. Mkifika pale fanyeni jukumu moja tu, mfungue. Apewe sifa Yesu. Hebu weka hapo mstari wa pili. Angalia mstari wa pili. Angalia mstari wa pili. Ndio huo mtumishi. Nani yuko na Biblia? Anasema hivi, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtamuona mwanapunda amefungwa asiyepandwa na mtu bado, mfungueni kamleteni. I want to speak to someone here. Hallelujah. Nisikilize, swali la msingi ni hili. Yesu, kuna andiko linaloonyesha alikuwa na darubini hapo, kwamba alipofika pale akapiga darubini hivi. Wangapi wamewahi kuangalia movie? Movie yale ya kivita, wana madarubini fulani hivi, wanaangaliziaga maadui. Kuna andiko linasema Yesu akaweka darubini kuangalia vijiji vinavyozunguka eneo lile. Ndio katika kuchekicheki hivi akaona mwanapunda amefungwa, akatoa darubini akamwambia, wewe pale kuna mwanapunda mkamfungue. Kuna neno darubini hapo? Haleluya. Hakuna neno darubini. But Yesu akiwa anaingia Yerusalemu, maandiko yanasema anawaambia hawa wanafunzi wake, nendeni katika kijiji kinachowakabili, yuko mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa bado na mtu. Anajuaje mwanapunda ni nani? Haleluya. Wanangu nisikilizeni niwasaidie kuelewa neno hili. Yesu anakufundisha kitu kikubwa hapa. Huyo mwanapunda anayetajwa hapo ni mtu. Yesu anawaagiza hawa, kwa tafsiri nyingine, waende kwenye vijiji vinavyowakabili. Anasema yuko mtu pale amefungwa, na huyu mtu aliyefungwa hajatumika bado.
Wanangu wazuri mlioko hapa, mkielewa hili neno kwa ufunuo litawasaidia sana kufanikiwa. Kila mtu aliyeokoka leo, ilikuweko time huyu mtu alikuwa amefungwa sehemu. Listen to me. Biblia inasema haya yanayofanyika hayakuwa kijijini. Yesu alikuwa anaingia town. Akiwa anaingia town ndio anawaambia watu, hapa panapokabiliana na town kuna mwanapunda amefungwa pale, nataka afunguliwe. Listen, kuna mtu ametoka alikotoka, Bwana akakusikilizisha akakupa ufunuo, nenda Dar es Salaam, sijui nenda Arusha, sijui nenda Dodoma. Ukaenda kwenye huo mji. Ukifika kwenye huo mji, kila kitu unachofanya hakifanikiwi. Chochote unachopambana hakileti matokeo. Kipo kifungo kwenye ulimwengu wa giza. Wako watu wanakuwa assigned kwenye maisha yako kukufunga na kukulinda. Yaani sio issue ya umefungwa tu, no. Wanakufunga halafu wanaweka mlinzi akulinde, japo una kifungo lakini hapana, na mtu akae hapa. Kwa nini? Utafungua kifungo utakimbia, atakaa mtu hapa. Na Yesu anaingia town, anamwambia subiri, kabla twende town tufanye kwanza tukio hapa. Nenda pale, kuna mwanapunda amefungwa, kamfungue. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu aliyefungwa hata ibada hapendi. Wewe unamtafuta mtu aliyefungwa, unaangalia mtu atakaye anayemzungumzia askofu aliyefungwa ni yule ambaye mgonjwa yuko hoi. Inawezekana unawajua kabisa watu kwa macho ya kawaida wako sawa, lakini wanachezea kifungo, wapo kwenye kifungo. Mtu aliyefungwa hataki ibada. Mtu aliyefungwa anazo sababu elfu za kumfanya asije ibadani. Tutasikia hamuelewi tu kwa jinsi wachungaji wanatukanana na wachungaji. Mchungaji huyu anagombana na huyu, yule anagombana. Kuna haja gani ya kwenda kanisani? Mimi nakaa peke yangu namtafuta Bwana, nitaombea nyumbani. Jumapili nasalia nyumbani, naweza kusoma neno, naweza na sadaka yangu napelekea yatima. Kumbe kanachezea kifungo kenyewe, kanafikiri kako sawa, kako rohoni. Huyo anayesema anaabudia nyumbani, yuko yeye labda na mke au yeye na familia yake, na hana hata jeuri ya kumconvince mke au mume waingie kwenye ibada. Yaani time ikifika ya kuomba ni yeye peke yake tu anamtafuta Bwana. Ndani ana mume hawaombi, au ndani ana mke hawaombi pamoja, wako na familia hawaombi, peke yake. Lakini anakuja, sikanyagi kanisani. Kwa nini? Kwa sababu naona vitu vinavyoendelea kanisani havinibariki, mimi nitakuwa naomba peke yangu. Oh, kifungo. Umefungwa mwanangu. Haleluya. Umefungwa. Yesu anajua ya kwamba kuna mtu amefungwa sehemu. Mungu ameweka baraka zako. Kuna watu watakapokanyaga hapa kwenye madhabahu ya Free Church, vifungo viwaache. Na adui anajua ya kwamba ukija hapa kitu kitaeleweka, anakusikilizisha hapa vitu kibao.
Yes.
Usikanyage Free Church. Hakuna kanisa pale. Biblia inasema Yesu anapomwambia mkamfungue mwanapunda, hakusema utamkuta peke yake, akasema kuna mtu na huyo mtu atawauliza kwa nini mnamfungua. Na Biblia imesummarize. Usifikiri ilikuwa swali moja tu. Kwa nini mnamfungua? Yesu ametutuma. Haya, mchukueni. Hata wewe kwa kuwaza kwa akili ya kawaida unaweza. Jamaa walimuuliza, oya, mbona unafungua hapa? Ah, Yesu, Yesu nani? Yesu, punda ya Yesu hii. Ah, yeye aliposema amesema tutamkuta amefungwa ya Yesu. Ah, bwana sisi ametutuma yeye. Na nyinyi mnajua pia wanafunzi wa Yesu walikuwa watemi. Haleluya. Kwa nini nakufundisha hivi? Kwa sababu kuna vitu mwanangu ukienda kisoft soft uchukui. Ni vya kwako kweli, ni ahadi yako kweli, lakini wanaovizuia ni watemi. So kuna wakati tunaenda kitemi kuchukua vile vitu ambavyo Bwana ametuwekea. Anasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hautekwi na wadhaifu.
Ndio.
No, anasema ufalme wa mbinguni unatekwa.
Na wenye nguvu.
Hebu sema unatekwa.
Natekwa.
Listen, 2025 ni mwaka wa mambo makubwa. Wakijifanya wanayashikilia kitemi, tunayachukua kitemi. Wakitaka kuyashikilia kijeuri, tunayachukua kijeuri. Paulo anasema iwe ni kwa hila au ni kwa uzuri, kama injili inahubiriwa mimi nafurahi.
Yes.
Nami natangaza katika jina la Yesu, 2025 by force by fire, tunabeba mambo makubwa.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Yoyote anayemiliki mambo makubwa ya kwetu mwaka huu ama zake,
Yes.
wao wanaenda kichwa kichwa, si tunaenda kwa neema.
Ndio. Ndio.
Wao wanaenda na waganga wa kienyeji, sisi tunatembea na neema.
Ndio. Ndio.
Daudi akasema hawa wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini Free Church tunalitaja jina.
Ndio. Ndio. Yes. La Bwana wa majeshi.
Mtu aseme amen.
Amen.
Hey, mimi ninaabudia nyumbani, umefungwa.
Ndio.
Unaabudia nyumbani, umefungwa.
Ndio.
Biblia inazo baraka, imezisema pale tunapokusanyika. Waebrania 10:25, mtu aniwekee hapo. Acha biashara ya kusema mimi naabudia nyumbani, tuna eneo kubwa nyumbani, mimi nimekaa chumbani na abudu. Unaabudugu? Unaabudugu kweli? Haleluya. Wake up, wake up. Waebrania 10:25, hii bado iko kwenye Marko. Nani ana Biblia nisaidie?
Biblia inasema Waebrania 10 mstari wa 25 inasema wala tusiache kukusanyika pamoja
Haleluya. Barikiwe my pastor. Anasema wala tusi tu. Hebu sema tu.
tu
Tusiache kukusanyika pamoja. Wewe geto kwako mpo pamoja na nani? Unataka kubaki peke yako? Mimi ibada zangu nafanyia chu na nani? Haleluya. Anasema kwenye Waebrania wala tusiache kukusanyika pamoja. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu adui anajua ukikanyaga Free Church kila laana za ukoo zinaishia hapa.
Ndio.
Maana ahadi ya madhabahu hii ni Bwana kukuweka huru na kila kifungo na kila mapito.
Yes. Yes.
Adui anajua amekuwekea ulinzi, na wewe unasimama na confidence na unalo andiko la kukuback up.
Ndio.
Bwana amesema tuingie kwenye vyumba vya siri tumlilie Bwana. Amesema pale wala nini? Wala tusifanye
Tusiache kukusanyika pamoja.
hivi. Ukiwa peke yako ni tu, itakuwa ni ya mtu mmoja ile, tujifanye wote hatujui. Ile ni ya kumwongelea mtu mmoja chumbani. Haya, wewe huo ufunuo wa kusema mimi naona kwa jinsi vitu vinavyoendelea kanisani, sitaki kujichanganya na watu, niko hapa peke. Wewe ni kapunda kamefungwa na nikapunda kenyewe tu kajeuri. Biblia inasema hivi, wakati wanaenda kumfungua mwanapunda, walioongea ni wale watu. Kenyewe kako kametulia hivi, kanasema hapa nilipo nimefungwa, akija wa kunifungua nitashukuru, asipokuja sina cha kufanya. Vipunda vya leo vyenyewe vinasema, waliovilinda wamevifunga, wanasema shughuli inaharibika.
Yes.
Mungu ameweka ndani yako vitu vikubwa. Hivi nyinyi wa mama mlioko hapa, wadada, hamuangalii kwenye ma Instagram huko, unaona kuna mdada mle anaitwa nani, siwataji watu majina huyu. Tu dada tuna maisha. Unasikia hii nyumba ni ya kadada fulani. Kwanza umekazidi umri. Haleluya. Halafu ukijiangalia unajua haka uzuri wake, hii shape ya kutengeneza. Wewe ni OG mzuri kuliko kenyewe. Unajiuliza, Bwana Yesu, mbona haka kwake imekuwa na kenyewe akakutaki hata wewe? Mimi ninayekupenda Yesu, nimefunga 14, kwa nini vitu havitokei? Apewe sifa Yesu.
Amen.
Nisikilize mwanangu, ubishi ni kupambania vifungo vikuache. Haleluya.
Amen.
Adui anajua kesho utakuwaje mwanangu. So kile anachofanya anakadiria udogo na muachia afya, ila nafunga ile baraka iliyoelekeza kwenye mikono hii.
Mungu amesema nitabariki kazi za mikono yake. So namwachia udogo awe mzima, lakini tunafunga hii mikono na tunailindilia. Tukisikia siku anataka kuinua mguu niende Free Church, tunakusikilizisha vitu vya Free Church hujawahi hata kuvisikia. Anatumwa wakala. Na usifikiri wakala anatoka mbinguni, wakala anakuja kuchomolewa humu humu. Akija mtu kutoka Free Church akaja akakwambia, bro, unataka kuja pale kwetu? Niulize mimi si mshirika wa pale. Usikanyage. Usikanyage lile kanisa. Wale ni mafreemason. Kwa taarifa yako. Wewe umeona hapa mwanangu kwenye clip ya kanisa la Arusha. Freemason mnajenga kanisa kwa nani? Kwa plywood, ma plywood. Si mmeona bado tunajenga ile kwa plywood. Unga unga mwana. Haleluya. Tuko hapa tuna sweat, washirika mnatoka jasho, mchungaji anatoka jasho. Freemason wewe, Freemason gani? Haleluya. Hapa ilibidi tuwe kama tuko kwenye freezer. Tunasikia baridi, tunaambia watumishi hamna hita, wacheni hita kidogo chache lichemke, tunaganda. Tuko kwenye joto, kanisa la Freemason, mchungaji ameloana jasho, washirika jasho. Tunavyomaliza ibada mnikumbusha tutoe mchango tununue feni. Huu maskini wa kipepo.
Amen.
Haleluya. Basi nilivyosema hivi kuna moyo umekuja like kaloka kabisa, unaona. Haleluya. Akasema hivi, mfungueni, na mnapomfungua kuna mtu atawauliza, hili jiji unaliona la Dar es Salaam hili, kwenye ulimwengu wa roho, hili jiji lina walinzi.
Ndio.
Wameasainiwa. Ziko baraka hawataruhusu zipite kuja kwako. Huna hiyo jeuri. Lakini habari njema ni nini mwanangu? Bwana anasema leo ana haja na sisi, na sio sisi tunang'ang'ana kujifungua.
Ndio.
Ni yeye ametuma neno kupitia watumishi wake.
Ndio. Yes.
Anasema mfungueni, na takataka yoyote itakayouliza kwa nini mnamfungua, semeni Bwana ana haja.
Ndio. Yes. Haja naye.
Hebu sema Bwana ana haja na mimi.
Bwana ana haja na mimi.
Nisikilize maana kuna mtu umekaa naye hapo hakuelewi. Mgeukie jirani yako, alafu unavyosema kuna ile lugha unatingisha kichwa hivi kidogo. Yaani sio kama unajitafuta. Mwambie mpendwa, usiangalie nywele, Bwana ana haja na mimi. Haleluya. Kuna mtu ukimwambia Bwana ana haja na wewe, anakuangalia kwanza kiblauzi. Anasema kimoyomoyo, blauzi ya Buguruni hii niliiona Karume sikuchukua, amechukua yeye. Bwana ana haja naye kwa blauzi gani? Haleluya. Ukijua umekaa na snitch, jiambie we mwenyewe. Haleluya. Kuna mtu hivi nyinyi unajua nyinyi kuna wakati hamjui kusense vitu. Yaani kuna mtu hajuagi kusense vitu. Mimi moja ya neema Mungu amenipa. Mimi naweza kukaa na wewe hivi na kusense in and out. Na kujua vizuri. Tunaenda kimjini mjini tu. Vikiweko vitu najua nikikwambia utanidisi, sisemi. Najisemea mwenyewe kwamba Masanja, you will do it. Utaifanya hii. Yaani mimi ni master wa kujisemesha. Mimi najitiaga moyo mwenyewe. Nasema dogo utafanikiwa. Hasa najiuliza huyu anamwambia nani? Yaani niko hivi, nikiona opportunity mbele, naambia Emmanuel, huiwezi. Yule anayeweza ameiwezaje? Wewe ushindwe. Alafu nasikia kanafsi kadhalika, kuweza naweza, lakini sasa toa hiyo neno lakini wewe jilipue, hii inawezekana. Peke yangu, yani najisemesha. Wewe si unataka ukakae na mtu eti mimi nataka kufanya hivi, kumbe huyo ndio mlinzi aliyepewa hapo kuzuia mwanapunda asifunguliwe. Ndio wewe mchukua ushauri kwake. Unatarajia huyo atakupa connection ya kufanikiwa? Haleluya. Kama hivi jiulize maswali rahisi. Kama Yesu angekuwa na shida ya mtu tu wa kuleta punda, kuna haja ya kuwatuma wanafunzi? Si walikuweko wale watu wanalindilia pale? Si angewaambia, hey, mnaolinda punda hiyo huko mliko, fungua ilete hapa kwa jina langu. Maana hawezi kusema kwa jina la Yesu, yeye ndio Yesu. Haleluya. Fungua, lete hapa. Kwa nini hajawatuma wenyewe? Wao wako kinyume na matokeo ya yule punda.
Ndio.
Anasema nendeni nyinyi kafungueni, yoyote atakayewauliza.
Yes.
Nami ninatamka leo, kifungo chochote ambacho adui ametangaza juu yako kinafunguka leo, na yoyote atakayeuliza majibu yetu ni Jehova ana haja nawe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Listen to me. Biblia inasema wakaenda, jamaa wakauliza, wakajibiwa kwamba Bwana ana haja naye. Biblia inasema wakawa wapole. Haleluya. Kwa nini wananywea neno moja tu kwamba Bwana ana haja naye, wananyamaza? Kwa nini wanyamaza? Cha kwanza, walikuwa wanajua uwezo ulioko ndani ya yule punda. Punda hajawahi kutumika. Can you imagine? Punda according to scripture hajawahi kutumika kumbeba mtu bado. Yesu anasema mfungueni. Huyo punda hajawahi kutumika. Punda anavyokuja kwa Yesu, wapi ulisoma kwenye andiko wakamtrain, wakamfanyisha mazoezi punda ya jinsi ya kubeba mtu kabla ya Yesu kumpanda yule punda, kwa sababu alikuwa hajafanya kazi bado. Wamfundishe, wamshikilie, wapate hivyo. Utamwangusha Yesu. Ngoja kaa vizuri. Yesu akikupanda tembea hivi. Kwa kuna mafundisho pale. That means yule punda alikuwa tayari kutumika, lakini watu wamemshikilia asitumike. Yuko full packed kwa ajili ya kutumika, lakini wamemshikilia. Listen, hivi haujawahi kuona hata bungeni kule tunakoona kuna wasomi, wako wasomi bungeni wamefungwa. Kuna mtu bungeni akiongea, ni mbunge wa kawaida, akiongea namna hii unasema huyu kwa nini asingekuwa waziri? Huyu mtu kwa nini rais amuoni amteue huyu kuwa rais, kuwa waziri? Ana point, ana logic, anapanga vitu. Tukichukua kwa mfano taifa la Tanzania, Mheshimiwa Spika, taifa letu linahitaji kitu kinaitwa Maimombrabrestas, ambayo tunapofeli ni hapa. Kwa mfano tukizungumza na wawekezaji, yani unamsikiliza hivi unasema jamani, huyu si ndio alipaswa kuwa waziri? Na wakati mwingine unamsikiliza waziri mwenye dhamana anaongea, mnageuka hivi. Kwa bahati nisije nikacheka, waziri akanishughulikia. Alafu unaunganisha na chafya ili waziri asijue ulikuwa unacheka. Kumbe unacheka sasa ni waziri. Nisikilize mwanangu. Kuna mtu akiwa kwenye kifungo haonekani. Uko hapa binti, unajiuliza maswali, hivi mimi kwa nini siolewi? Hivi hao wavulana hawanioni? Kuna wakati zikipigwa sebele unasogea hadi mbele kabisa, unapiga step. Unasema kwa step hizi. Unaona vijana walioko mbele wanacheza step wanakuangalia sasa, leo wameniona. Anytime barua, hakuna barua, hakuna nini. Haleluya. Kuna wakati unakaa nayo magauni ya kanisani unasema nafikiri kinachochelewesha ndoa ni hii migauni ya kanisani. Sasa jioni huku hamna washirika, ngoja nitafute kikaroti kimoja, piga kakitu kinjungwa fulani, mpendwa, una kijinsi chako cha chambu, umeona magauni yanakuchelewesha. Sasa nipige kitu nipite maeneo, huenda Bwana akafanya njia. Umepiga hicho na mnyunyumio juu, mlokole, unasalimia watu mle slipway, hamna mtu anajishughulisha. Unajiuliza, nikivaa madela hawanioni, nikivaa ya manini hawanioni, nimepiga hadi mnyunyumio huku ambako ndio kuna watu wanaitwa mapaka, hawanioni. My dear, ukipigwa lock, unapigwa lock full, una exist tu kimwili, lakini vitu vimepigwa kufuli na mtu amepewa assignment ya kukufuatilia. Mungu pia anayo hiyo kanuni, alivyowatimua Adam na Hawa kwenye bustani. Biblia inasema Mungu akawaasaini malaika walinzi wenye upanga ukatao kote, wailinde Eden, havuki mtu. Shetani anayeangaliziaga anashindwa kufanya hivi, anakufunga, anaweka na mlinzi, hataonekana huyu. Unashangaa kwenye familia yenu wanakuja watu kumchumbia mtu ambaye ni mdada wa kazi. Hebu shangaa sasa, jamani, Mama anakusakizia, peleka maji, peleka maji, peleka. Wabadilishe mawazo, peleka. Unachukua maji. Hujawahi hata katika kunawisha na matabasamu juu. Karibu sana. You are welcome. Unaweka na Kiingereza wajue mtoto wa mwenye nyumba ni msome kidogo. You are welcome. Oh, thank you, thank you, thank you. Yaani unawanawisha hivi. Yeye akili yake ameshamuona mdada ana habari. Yaani unapopita hivi anaona kama ananawishwa na mwanaume. Hivi wewe unajaribu kipindi umefungwa. Barikiwe mwanangu. Haleluya. Lock imepigwa kisawasawa. Ndio sababu Bwana Yesu akajua jambo hili. Akanituma akasema, mtumishi wa Mungu, najua Tanzania yako makanisa, lakini ninakupa ufunuo wa Yohana 8:36. Anasema basi mwana akiwaweka huru, nanyi mtakuwa huru.
Kweli kweli.
Yoyote aliyefungwa anahitaji kufunguliwa awe huru. Ndiyo maana ibada ya leo ninatamka hapa na hili neno linatokea kwako, ya kwamba kifungo chochote ambacho adui ametangaza kwenye maisha yako, iwe ni biashara, iwe umefungwa kwa habari ya ndoa, wengine wamefungwa kwa habari ya uzao, kama Bwana aishivyo, ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba hivyo vifungo vinafunguka leo kwa jina la Yesu, vinakatika leo kwa jina la Yesu, vinakuacha leo kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Yes. Na. Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Amen.
Somebody shout amen.
Amen.
Hebu sema kila kifungo.
Kila kifungo,
Kama umekaa simama, sema maneno haya. Sema kila kifungo kilichofunga maisha yangu leo, ninatangaza kwa jina la Yesu, kifungo hicho kinakatika.
kila kifungo kilichofunga maisha yangu leo ninatangaza kwa jina la Yesu, kifungo hicho kinakatika.
Kila kifungo kilichofunga uchumi wangu kinakatika kwa jina la Yesu.
Kila kifungo kilichofunga uchumi wangu kinakatika kwa jina la Yesu.
Kila kifungo kilichofunga ndoa yangu leo kwa jina la Yesu kinakatika.
Kila kifungo kilichofunga ndoa yangu leo kwa jina la Yesu kinakatika.
Sema kila kifungo kilichofunga afya yangu leo kwa jina la Yesu kinakatika.
Kila kifungo kilichofunga afya yangu leo kwa jina la Yesu kinakatika.
Alafu sema amen.
Amen.
Alafu kaa. Thank you Jesus. Biblia inasema walipomfungua mwanapunda wakampeleka kwa Yesu. And guess what? Biblia inasema alipofika naye kwa Yesu, Yesu akampanda yule mwanapunda. Alipompanda yule mwanapunda, safari ya kuingia Yerusalemu ikaanza. Na Biblia inasema wanapoingia Yerusalemu, watu wa Yerusalemu wanaenda kumpokea Yesu wakiwa wamebeba nguo, matawi, wanatandika apite Yesu. Wanaona inayokanyaga sio Yesu, inakanyaga nini?
Punda.
Punda. Kale kapunda kaliko kwa kamefungwa ndio kanakanyaga yale ambayo mavazi ya gharama, matawi walioyatandika, sio Yesu anakanyaga, kanakanyaga kapunda. Ngoja nikutangazie mwanangu, kuanzia leo kwenye madhabahu hii unaondoka na neema mpya ya Yesu ndani yako.
Ndio. Yes.
Yako mambo yanaenda kutokea 2025 hayajawahi kutokea kwako. Iko heshima mwaka huu haijawahi patikana kwako, inaanza 2025.
Yes. Ndio.
Ziko saruti watakupigia bila mpangilio katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Waimbaji, mnatoka na neema ya Yesu ndani. Kuna watu watafanya vitu wakifikiri wanavifanya kwa Yesu, kumbe wanavifanya kwako kwenu. We ndio wa kwanza kuziishi hizo baraka. Punda iliyombeba Yesu ndio iliyokanyaga mavazi. Wakati kwa akili ya kawaida, kama punda ingekanyaga vazi la mtu bila kuwa na Yesu juu, ile michapo ambayo punda ingechapwa sio ya nchi, lakini kwa sababu Yesu yuko na punda, punda akikanyaga nguo watu wanapiga makofi, watu wanashangilia. Ninatamka kama nabii wa Jehova ya kwamba hiyo neema itatembea na wewe.
Ndio. Ndio.
Kuna mazingira ambayo ungeenda peke yako wangekudharau. Kuna ofisi ungeenda peke yako kuomba kazi wangekunyima.
Lakini tunaingia na Yesu mzima mzima. Tunapokanyaga heshima inaenda na sisi. Tunapokanyaga upako unaenda na wewe.
Yes.
Unapokanyaga neema juu ya neema inatembea na wewe. Na kwa kukanyaga hapo mambo makubwa yanatokea kwako. By force, by fire. Am I preaching to somebody?
Yes.
If you are here, shout amen.
Amen. Amen.
Biblia inasema wakaipigia makofi. Wanaipigia makofi punda iliyokuwaga inalimishwa. Nisikilize, ushatumikishwa mwanangu, ushafanya kila kazi za ajabu, umekuwa kibarua wa kuchoshwa, lakini there is a day. Listen to me, there is a day ambayo Yesu anabadilisha historia. Maandiko hayasemi yule punda alitoka mbinguni, never. Haisemi huyo punda ni special, aliombewa siku 30. No, lilitamkwa neno siku hiyo, kamfungueni mleteni, tunaingia naye town. Biashara ikabadilika. Inawezekana wamekudanganya, wamesema ili vitu vitokee unahitaji kwanza tukuombee siku 30, halafu nikutemee mate ya kinabii usoni, halafu ninayo mafuta kwenye pembe fulani limekunjika mara 7 likiwa linawakilisha siku 7 za wiki, nikimimina hayo. Hizo mbwembwe Yesu hakuzifanya. Nendeni mtamkuta mwanapunda amefungwa, mfungueni. Wakiwauliza Bwana ana haja na. Alipofika hapa tunapanda punda, tunaingia town. Hamna kulemba, hakuna kusubiri subiri. 2025 huu ni mwaka wako, by force by fire. Sio, unanielewa? Waliozoea kuiona punda imefungwa pale, si wanaionaga kila siku akipita amefungwa pale. Imagine kama walienda town wakiwa wamemwacha punda amefungwa, wakaenda zao mjini. Sasa wanaporudi kwenye kale ka kijiji, ndio Yesu ashamfungua punda, ashapanda juu ya yule punda, anaingia town, watu wametandika kanga, wametandika matawi. Wale walioiacha imefungwa wanaicheki ile punda, oya njoo, wanaitana pembeni, oya, yeye sio hivi. Do you know, kuna wakati kuna watu watakucheki alafu wajiulize hivi ni huyu au sio? Yaani hiyo time mwanangu, haung'ang'ani na kutembea kwa mguu. Mambo ya lift haya sio fungu lako. Hivi do you know kuna time kupanda mwendo kasi ni kwa kutaka kuwatia moyo wapendwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani kuna level Mungu anakupeleka ambayo ukikaa alafu unapiga picha life ulioipitia nyuma, unajikuta kuna kajibu kama sio wewe ningekuwa wapi mimi. Yaani umewahi kupita kwenye hizo moment? Wakati mwingine nilikuwa Marekani. Haleluya. Nilikuwa Marekani maeneo fulani ya White House. Na unajua ukiwa kule ni mgeni international. Ukiwaambia ninatamani hiki hawabishi. Tumetoka hapo White House ilikuwa najiangalia bila sema. Alafu naiangalia Ubaruku. Napiga hesabu. Yaani mimi ambaye nimetoka Ubaruku kwenye yale majaruba ya mpunga, mtu niliyeliwa nafunza, ambapo nauli tu ya kuja huku ni inatosha kulimia eka 10. Nani angenipatia niichezee kuja Marekani? Lakini najiuliza nani amesababisha niwe hapa? Najiuliza kuna mjomba hapa amehusika? Hamna. Kuna baba mdogo? Hamna. Nina ndugu? Hamna. Yaani watu nisio wafahamu wamenialika, wakalipa na nauli, wakalipa na accommodation. Niko maandishi matatu. Yaani ule muda niliwaza hivyo, wakati nilitoka pale ninavyotembea, serious, nilibadilisha mtembeo. Haleluya. Nilibadilisha. Nikasema kama haya Mungu umeruhusu yatokee kwangu, haiwezi kushindikana kutokea kwa wanangu wa Free Church. Haleluya. Narudia tena, hakuna baba anayeweza kukupa kitu ambacho hana. Barikiwe mwanangu. Haiwezekani.
Baba yako atakupa kile alichonacho baba yako. Neema ya kusafiri mataifa makubwa baba yako ninayo na kupatia, uipokee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Shout amen.
Amen.
Neema ya kuheshimika na kutambulika na wakuu wa nchi baba yako ninayo na kupatia, ipokee kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Shout amen.
Amen.
Ngoja nisoge kwa hapa niseme neema nyingine. Haleluya. Neema ya kwenda shambani kulima na nikavuna kwa wingi ninayo, ipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Ngoja nikuongezee ingine. Neema ya kujulikana na kila mtu mwenye akili timamu ninayo, ipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
May you receive in the mighty name of Jesus.
Amen.
Piga kelele na pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ipokeeni iwe kwenu kwa jina la Yesu Kristo. May you receive in the mighty name of Jesus.
Amen.
Iwe kwenu hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Ipokee iwe kwako kwa jina la Yesu. Yesu hawezi kutupa kitu ambacho hana. Ndio maana anasema ombeni lolote mtakalo kwa jina langu mpewe. Nisikilize. Wakati mwingine niliwafundisha somo hapa la baraka za ukoo. Nakumbuka nilikufundisha kwa habari ya baraka za ukoo. Kama Mungu aliwahi kuachilia baraka kwa babu yako, hiyo baraka ni ya huo ukoo wako, wewe unaweza kuipata. Swali la msingi, umeidai? Unaitaka au huitaki? Mungu hakupi kitu usichotaka. Kabla ya kukupa anakuuliza, je, wataka kuwa mzima? Ukisema nataka unachukua, hutaki anakuacha. Katikati ya wale wagonjwa wako watu walibaki wagonjwa. Wewe hautakuwa fungu la wanaobaki kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ana haja na sisi. Ilikuja corona hapa ikaua watu, wewe ukatoboa. Bwana ana haja na wewe. Regardless, leo mtu akikusikiliza leo Sheila anasema ni kweli Sheila anaimba, lakini hizo lakini zitarudi kwa babao. Neema itabaki kwako. Mwaka huu itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Nisikilize mwanangu, walinikatalia mimi siwezi kuwa mchungaji. Hamna, anapoteza muda. Tufanye hapa, niko sebuleni kwenu. Haiwezekani. Hilo kanisa tutashangaa. Kuna mtu atakanyaga. Sio kukanyaga, kuna wakati tunalala kabisa humu. Haleluya. Ni lazima uwe mbishi mwanangu ili vitu vitokee. Kwa nini? Kwa sababu wako raia wanatuhesabia siku. Umenielewa mwanangu? Wako watu wanakukadiria. So tunaonyesha kama Bwana ana haja na sisi. Tunamsakizia Mungu hizo show. Umenielewa sijui mwanangu? Umesikia mwanangu Mae? Wakati watu wanakupima leo kwa umbali wa wokovu, unawaambia hivi, inawezekana nyinyi mliokoka zamani kabla ya mimi, ila mimi nilivyookoka nilimaanisha zaidi yenu. Kwa hiyo vile mlivyovipata nyinyi kwa miaka 10, mimi kwangu ilikuwa ni kwa mwaka mmoja. Hiyo ndiyo kanuni ya kiungu. Mungu anasema yako mambo ambayo kwa wengine ni miaka 20, kwako is just 2 years, vitu vitatokea. Kwa hiyo nataka nikwambie mwanangu, usibabaishwe na kutanguliwa na watu kupata vitu. Usibabaishwe na watu kutangulia kuolewa kabla ya wewe. Wakristo ni ndoa hii, akiolewa mtolee. Unafuatia wewe kusogeza dumu. Yeye imeshaisha. Na akienda kwenye hiyo ndoa, ikishindikana kwenye hiyo ndoa, akirudi na dumu hawezi kuingilia hapa hapa huko. Tena unamcheki kwa juu, mpendwa, kumbuka ulishajaza dumu tukacheza na step kule. Ukazungumze na mwenyewe mwisho. Ushaona ile unaenda kwenye foleni hivi, unataka kuingilia pale, nenda nyuma. Unaenda basi mpendwa, ai ai ai, hadi unarudi kwenye andiko kwamba ndio imeisha. Hadi Yesu arudi. Haleluya. Relax mwanangu. Acha wenge. Acha mapepe na vitu vya kupita. Komaa, msikilizie Bwana. Yako majaribu yanakuja kwako, Yeye anasema hakuna jaribu linalokuja kwako lipitalo kiwango chako. Mungu anajua utasurvive. Hiyo show unaipitia utatoboa. Tena utashinda kwa ushindi mzito. Na ikiwa hivyo hakuna cha kukutisha. Haleluya. Nataka nihitimishe ibada hii kwa kukuambia maneno haya mwanangu. Kwa sababu punda iliingia Yerusalemu ikiwa imembeba Yesu, imetandikiwa matawi, shamla shamla, nderemo na vifijo, ikaenda na Yesu Yerusalemu. Ninashuka kwenye hayo maandiko na itafuta siku ya kurudi kwa punda, sioni. Napata kuelewa kitu kimoja, ya kwamba Yesu akikuinua mtolee hiyo. Hiyo ni mbele kwa mbele. Biashara ya kurudi kwenye vile vifungo vilivyotushikilia haitakuwa kwako kamwe, kwa jina la Yesu. Hautarejea Misri tena kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Muhimu, Yesu akiingia kwa maanaye, wakati punda inaenda, nina hakika kuna sehemu labda palikuwa na kishimo, ikashtuka, lakini ikakaa vizuri tena, ikaendelea, inaenda. Kulikuwa na kadauni kidogo, ikaenda. Kulikuwa na kamlima, ikapata shida kidogo, ikatoboa. So unaye Yesu. When ups and downs comes into your life, keep on moving. Endelea tu, hizo ni za kawaida. Anasema kwenye Kumbukumbu, nchi muivukiayo kuimiliki ni nchi ya vilima na mabonde, lakini ni nchi itunzwayo na Bwana Mungu wako. Usiogope ups and down. Kukosa ada ni kitu cha kawaida. Haleluya. Vijana wa kiume, hatutafuti mishangazi kisa kodi imekata. Haleluya. Naeleweka? Usijiegeshe kwa lishangazi ambalo lishakubuhu kwenye life, limebeba makatapila limeshusha, limebeba mawinchi limeshusha, limebeba maburudoza limeshusha. Wewe na mifupa yako hata haijakoma, utasurvive uweze kisa kodi? Hivi kipi rahisi, umbebe Yesu au umbebe mshangazi? Haleluya. Mabinti zangu wazuri, haleluya. Hiyo mibabu yenye vitambi mizee hiyo ishaishi tayari maisha yao, ishafanya yote unayoyajua. Unataka aje astafie kwenye mwili wako kwa sababu ya kodi ya watoto? Haleluya. Hebu fika point mtu anavyokuja kwanza. Unajua, mimi najua nyinyi ni watu wazima. Haleluya. Wadada mlio hapa ni watu wazima. Mtu akikusalimia akiwa anakutaka, sio hata aseme ile salamu tu anavyoiweka weka unaye kubwa zero. Sikia umekula. He? Yaani wewe wakuulizwa umekula na utu uzima huu eti Mama Alan. Hivi mimi wakuja kuuliza umekula? Yaani mpaka unaniona hivi, nywele za hivi, unaweza kuhusu kula? Na wanakujaga na vitu wa kawaida kawaida tu. Oh, kucha zako nzuri, unaona? Yaani mimi ndio nilienda kuweka kucha. Nikijua kabisa ni nzuri, nikapaka na rangi. Wewe ndio uanzie kuja kusema eti kucha ile mbaya ningeweka. Haleluya. Na vitu vingine ni vya kinafiki, muwe makini mnapoambiwa. Yaani unajua kabisa umbo lako livyo, we ni mnene nene, mtu anakuja, oh modo miss. Na kwa sababu unatamani umisi na wewe una kamwili, inabidi useme hii yake huyu ananijali, hanidharau kama wengine, ananiita modo. Nenda gym kama unataka kupungua. Haleluya. Au ni mwili wako ni mwembamba, utakwambia baby shavu dodo. Unajazwa bwana, kichwa hichi kinajaa. Anaweza kuharibu life ya mtu. Wabishi ni wale ambao vinaeleweka havieleweki, tuko na Yesu. Unajaribu kumwambia Yesu ndani yako, nimeianza 2025, sijui kitakachotokea mwezi wa 5, wa 6, wa 7, lakini ili mradi niko na wewe, Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, anasema sitaogopa mabaya, kwa maana Jehova yuko pamoja. So kinachonipa jeuri ni kwa sababu niliye naye ni mbabe zaidi ya wababe. Sijui kama unanielewa. Huyu anayesema kafungue punda, atakaye kuuliza mwambie nina kazi naye. Hiyo ni kauli ya kibabe. Mbabe tu ndio anaweza kusema hivi. Nenda kawasha ile gari pale. Nenda kwenye hiyo showroom, kawasha ile gari. Atakaye kuuliza mwambie nina kazi naye. Kwanza mwenyewe ukiambiwa hivi, wewe wale wanafunzi si watu hivi, akwambia utamkuta bwana punda amefungwa, mnapofungua tena sio hamna watu. Afadhali Yesu akisema mkifika pale hapana hata mtu jirani, peupe, nimetimua wote. Sasa wako watawauliza. Can you do that? Unaiona imani hapo? Imani ya kusikia neno halafu unainuka nalo. Unaenda kwenye ofisi zina mavioo juu chini, ma CCTV, unaingia na document yako ya certificate tu. Naambia habari za leo, naitwa Emmanuel Mgaya, nimeokoka, Yesu ni Bwana, naabudu kanisa la Free Church, na uhitaji wa kazi. Nimesikia mnahitaji wafanyakazi, CV yangu hii hapa. Wakiangalia ni certificate. Sasa mbona tusema degree? Mimi nina certificate lakini ni mzoefu kwenye hivi vitu zaidi ya wenye degree. Ni jaribuni. Haleluya. Utishi. Yaani yule mtu anayekusikiliza namna hii. Unajua kwa kweli nimekuja kuomba kazi na degree. Yaani uko na degree. Unavyoongea unafikiri hujamaliza la saba. Haleluya. Unaumauma maneno. Yes, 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 yes. Hata usikilizi maswali. What is your name? Dar es Salaam. Dar es Salaam. Na una degree. Woga. Majitu yote maoga. Biblia inasema sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Acha kwenda kwenye ziwa la moto kwa ajili ya roho tu. Mwaka huu ni mwaka wa mambo makubwa. Ili mambo makubwa yatokee, lazima uwe jasiri, uwe mbishi, uwe mpambanaji. Tunaenda fronti kuchukua vya kwetu 2025 katika jina la Yesu. Simama pale ulipo. Thank you Jesus. Simama pale ulipo. Nisikilize mwanangu. Nisikilize ulioko hapa. Ninasikia ndani yangu nishare na wewe neno hili. Na wewe mwanaume hata usijisikie vibaya. Nisikilize. Ziko vita kubwa sana. Vita kubwa sana. Kubwa mno zinaelekezwa kwa hawa wanawake mnaowaona. Na ni kwa nini? Kwa sababu adui anajua wanawake wakiamua jambo, badiliko litakuweko kwenye hiyo familia. Adui kwa kujua hilo anashika huyo mwanamke, anamfunga huyo mwanamke. Baba hana time. Angalia ni nyumba ngapi wa baba wamekimbia, wamewaachia watoto wao wanawake. Wanawake wanapambana na watoto peke yao. Wanapambana kwa ajili ya hizo familia. Leo nataka nichukue dakika chache sana kumuomba Mungu juu ya maisha ya wanawake. Najisikia hivyo ndani yangu. Kuna jambo Mungu anataka wewe uwe mwanzilishi. Ukisoma kwenye Injili ya Mathayo, ukaangalia na kwenye Injili ya Luka, unasikia the same scripture tuliyoisoma kule, anatajwa punda na mama punda. Haleluya. Kwenye yale maandiko mengine unaona wana mention na mama punda. Nisikilize mwanangu mzuri. Mama punda ukimsoma kwenye kitabu cha Mathayo kule anayetajwa, unajiuliza hivi, eti Biblia inasema unamkuta punda amefungwa na mama yake yuko hapo. Unaiona hiyo roho ya mama. Yaani mwanae yuko pale, yuko kwenye wakati mgumu na mama yuko hapo. Biblia haisemi punda wawili wamefungwa, mfungueni mmoja. No, punda mmoja amefungwa lakini mama mtu yuko hapo. Adui anajua akitaka kuharibu familia anaanza kwa huyu mwanamke. Anaanza na huyu mwanamke. Akitaka kuharibu hiyo ndoa anaanza na huyu mwanamke. Ni lazima ufungue macho uelewe ya kwamba yako mambo unayapitia kwenye familia yako, hiyo ni vita imeelekezwa kwenye hiyo ndoa.